Zinduka.
Zinduka. Standard Radio.
Mada mezani. Mada mezani.
Hilo ni jambo ambalo liko ndani ya katiba.
Huu muungano haukuwa kwa ajili ya uchumi tu au nini.
Wanaajiri watu wengine wengi zaidi pia.
Hata Mwalimu angeishi miaka 200 haya mambo yangetokea.
Hapa tunaketi meza moja kufanya uchambuzi na kujadili hoja iliyowekwa mezani kwa maslahi ya jamii inayotuzunguka.
Msikilizaji wa Standard Radio, tayari saa 2 na dakika 27, tukuarifu na tukukaribishe ndani ya redio yako siku hii ya leo, lakini tupo ndani ya mada mezani. Tulianza kuzungumza juu ya sheria na katiba ya ndoa, maoni yanakusanywa, lakini sasa moja kwa moja tunakutana na mwenyekiti wa SMAUJATA, SMAUJATA Taifa, ndugu yetu Sospeter Bulugu, na tukizungumza naye masuala mbalimbali hususani katika kampeni ile ya SMAUJATA.
Unaposema SMAUJATA ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, ni kampeni ya kitaifa ambayo imezinduliwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na lengo ni kupinga vitendo vya ukatili katika jamii yetu ya Tanzania na kuleta usawa. Tuhakikishe kwamba usawa wa kijinsia unakuwepo katika taifa la Tanzania, na mwisho wa siku kila mmoja basi aweze kufurahia maisha na tuweze kushiriki pamoja katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, za kiuchumi na za kijamii, kwa sababu sote ni wamoja na sote tuko chini ya sheria, hakuna aliyeko juu ya sheria. Kwa hiyo kumekuwepo na changamoto kubwa, vitendo vya ukatili vikitokea, unakuta baba anampiga vibaya mtoto wake mpaka anamuumiza, anamvunja mkono, hivyo watoto kunyanyaswa kingono, kumwagiliwa maji na mambo kadha wa kadha.
Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda kuyazungumzia haya tangu kampeni hii kuanza na vile ambavyo shughuli za kampeni zinavyoenda na lengo la kampeni hii inafanyika kwa imefanikiwa kwa kiasi gani katika mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili hapa na kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia katika jamii yetu ya Tanzania.
Imefanikiwa kiasi gani?
Jina langu naitwa Peter Tungu.
Nami naitwa Amini Nyaungo, na moja kwa moja tumkaribishe sasa. Sospeter, karibu sana, na ni vyema ujitambulishe kwamba wewe ni nani na nafasi yako ni ipi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Sospeter Mosewe Bulugu, ni mwenyekiti wa kampeni hii ya kupinga na kupambana na ukatili ya SMAUJATA ngazi ya taifa.
Shukrani sana. Hata location pia tunahitaji tufahamu sasa hivi uko wapi?
Kwa muda huu ninazungumza kutokea Dar es Salaam.
Sawa, msikilizaji, huyo ni Sospeter Bulugu, na kama alivyosema ndugu yangu Peter, tunaenda naye hapa na kuzungumza masuala mbalimbali kwa kile ambacho tumeweza kukiandaa ili tuweze kufahamu. Kampeni hii imekuwa kubwa. Mama yetu Dr. Dorothy Gwajima amekuwa mstari wa mbele sana kuweza kutetea, na juzi ile tumeona Bwana Peter kupitia mtandao wake wa kijamii akiweza kuposti yule mtoto ambaye aliweza kukatwakatwa vibaya sana na makatili. Mme wake baada ya kumwaga dawa ya mifugo, basi akamchanja chanja katika mwili wake na vitu kama hivyo. Ni vitendo ambavyo sio vizuri. Kimsingi kampeni hii pia inalenga kwamba kuzuia na kupambana na makatili wa kijinsia pande zote mbili, wanawake ama wanaume, watoto, vijana na watu wote. Sasa tutakuja kufahamu kwa uzuri wake. Sospeter,
Naam.
tunaposema kwanza SMAUJATA tunamaanisha kitu gani?
Tunaposema SMAUJATA tunamaanisha kifupi cha maneno Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, ambalo ni jina la kampeni huru, kampeni ambayo imelenga kupambana na kutokomeza vitendo vya ukatili katika jamii yetu ya Watanzania. Naam.
Aha.
Labda pengine Sospeter, tukiangalia hapo katika kampeni hii ya SMAUJATA, ni kina nani walengwa hasa ambao wanapaswa kuhusika kikamilifu katika kampeni hii ama kushiriki katika mapambano haya kuleta usawa wa kijinsia katika jamii yetu ya Tanzania?
Naam, kampeni hii inalenga kuwashirikisha watu wote. Ndio maana sasa tumeiita ni kampeni huru. Kwa maana gani? Ni kampeni ambayo imelenga kuwashirikisha wananchi katika kupambana na vitendo vya ukatili. Nafikiri ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu nyinyi pia mmekuwa mkiripotiwa matukio mengi na wengine mmekuwa mkiaibua, utaona kwamba tatizo la kupambana na ukatili sasa halipaswi kwenda kama project.
Kwamba watu wabezi na kipande fulani au watu fulani wahusike peke yao. Maanake sasa hali ilipofika, kila mtu yuko hatarini kutenda ukatili na kila mtu yuko hatarini kutendewa ukatili kulingana na hali ambavyo watu wamekwenda nayo. Maana yake kuna ukatili wa aina ambao unatokea, mtu anaweza kubaka mwanaye, anaweza kulawiti mwanaye, mwalimu anaweza akafanya mapenzi na mwanafunzi wake, ama watoto kwa watoto. Maanake sasa jamii kwa ugonjwa huu ambao inaugua, imelazimika sasa kwamba jamii ishirikishwe, kila mmoja sasa, kwa sababu kwenye jamii kule kuna watu mbalimbali ambao wanatamani kupambana na vitendo vya ukatili, lakini utaratibu wa wao kupambana na vitendo hivyo haukuwepo, kwa maana ya hizi zilikuwa ni kazi za watu maalum, watu fulani fulani, na ndio maana pia wananchi kipindi cha nyuma matukio haya walikuwa hawawezi kuyaripoti kwa kuogopa pengine kuwa mashahidi. Kwa hiyo sasa SMAUJATA kupitia mtandao huu mwananchi anakuwa huru kuripoti wakati wowote, na anapokuwa ameripoti anakuwa taarifa ile inasaidika kuleta msaada katika jamii na kuweza kurahisisha uharaka wa ufuatiliaji wa kitendo kile ambacho kimetokea katika jamii. Kwa hiyo kampeni hii inamhusisha kila mtu, kila Mtanzania, kila mmoja kwa nafasi yake. Na ndiyo maana pia katika hii kampeni kuna wataalamu pia wamejiunga, kuna wasio wataalamu pia wamejiunga. Ninaposema hivyo namaanisha kwamba wananchi wote wenye elimu, wasio na elimu, wote wamejiunga, watoto wakubwa wote wamejiunga. Kwa sababu gani? Imefika hatua sasa tushirikiane, tuweze kupaza sauti pamoja. Kama ni mwanasaikolojia amejiunga ili kuweza kutumia elimu yake ya saikolojia kushauri jamii. Kama ni mwalimu vile vile eneo alilopo, kila mmoja kwa ujuzi wake, awe ni mwanasheria naye anasaidia jamii katika eneo lake la sheria. Lengo makubwa ni kuwa na mtandao huru sasa wa mwananchi mwenye nia hiyo aweze kufanya na kuwajibika kwa kuisaidia jamii katika kuhakikisha tunapambana na vitendo vya ukatili. Naam.
Sawa, umejaribu kuzungumzia kwamba kila Mtanzania ana nafasi ya kuripoti matukio haya ya vitendo vya ukatili yanayotokea katika jamii. Labda pengine kupitia kampeni hii hapa, utaratibu wa kuripoti matukio yako ukoje? Labda kwa mfano mama yuko kijijini kaona kuna tukio fulani linatokea, anafanyaje kuweza kupeleka taarifa hizi kwamba ama kuweza kuibua uhalifu ambao upo katika eneo moja, uhalifu wa kikatili dhidi ya watoto ama ukatili wowote wa kijinsia, taratibu zake zikoje kuweza kuripoti matukio haya kwa mfano?
Asante sana. Kwanza lazima watu wajue kwamba mbali na SMAUJATA, maana yake zilikuwepo taratibu za mtu kuweza kuripoti matukio ya ukatili. Kulikuwepo na madawati shuleni ambayo yanawahusisha wanafunzi na walimu katika kuhakikisha wanalinda haki za mtoto. Kulikuwepo na madawati kwenye jamii kwa maana ya wadau wale wa serikali za mitaa, pia ni wamo katika sehemu ya walinzi wa jamii. Lakini pia kulikuwepo na dawati la jinsia kwenye upande wa jeshi la polisi. Hiyo ni idara kabisa, kitengo cha dawati, ambapo napo ni sehemu sahihi ya mwananchi kuweza kuripoti vitendo vya ukatili. Lakini pia kuna ofisi za ustawi wa jamii hizi ambazo ni ofisi ambazo zipo huko kwenye jamii, nazo zinahusika na kuripotiwa matukio hayo. Lakini pia vile vile kulikuwepo na namba ambayo ni ya namba 116. Hiyo nayo ilikuwa ni namba ambayo ni namba ambayo inatumika kuripotia vitendo vya ukatili. Na kulikuwepo na jamii sasa. Sasa hapo kwenye jamii yenyewe ndio sasa hiyo kwamba sasa jamii inaripoti kwa utaratibu gani? Kwa sasa maana yake kukawa na uzito wa baadhi ya matukio kufika sasa kwenye huo mfumo rasmi, kulingana na kama nilivyosema kwamba wengine walikuwa wanaogopa kuwa mashahidi, ama wengine walikuwa hawajui kabisa, hawana elimu na hayo madawati ama hizo njia. Kwa hiyo sasa tukalazimika sasa kama jamii tuweze kuja na hii SMAUJATA ambayo sasa na yenyewe tumeiwekea uongozi kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, kata. Tuna malengo ya kufika katika kila kijiji na kila mtaa. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba sasa wananchi hawa wote tunaweka kwenye utaratibu, wakiona tukio, njia anayoiona yeye ni rahisi aweze kuripoti. Lakini pia umeona katika makanisa na maeneo ya dini. Mfano mzuri ni kanisa Katoliki. Wao kanisa Katoliki wana idara ya watoto ambayo inahusika na masuala ya kupambana na ukatili. Kwa hiyo akiripoti pale yule mkuu wa idara kwenye kanisa husika, maanake anakuwa ana channel au anaungana na mifumo ile ambayo inahusika na kupambana na ukatili. Kwa hiyo sisi kama SMAUJATA tumekuja sasa kama daraja la kurahisisha sasa utaratibu wa huyu mwananchi kuweza kuripoti, na ndio maana umeona kupitia kampeni hii tunaihubiri hiyo namba 116. Tunawakumbusha watu namna ya kuripoti pia kupitia mifumo hiyo, na hata wanaporipoti maana yake ni kwamba tunashirikiana na hiyo mifumo kwa maana ya maafisa ustawi wa jamii, polisi kitengo cha dawati, kuhakikisha kwamba jambo analoliripoti mwananchi linafanyiwa kazi kwa wakati.
Umezungumza vizuri sana Sospeter, na umeweza kuzungumza huo mgawanyiko ama mgawanyo wa majukumu, lakini pia namna gani ya kuripoti. Sasa kuna mtu anaripoti, lakini lengo lilikuwa jema tu kwamba anaripoti tukio la ukatili, lakini sasa kuripoti kwake lile tukio kumeweza kumwathiri yule ambaye anayeripotiwa. Kuna namna yoyote ambayo umeweza kufanya? Maana mwanzo mazungumzo yako umesema kwamba hii kampeni inahusisha watu wengi, wenye elimu, wasio na elimu, ina maana wanasheria wapo. Kuna utaratibu umeutengeneza kwa watu kama hawa ambao wanaripoti matukio kama haya ambayo yanamdhalilisha yule ambaye aliyoathirika?
Aha, kwamba mtu ambaye anapokuwa ameripoti kitendo cha ukatili alafu ikawa imemwathiri yule ambaye ameripoti mwenyewe ama yule aliyeripotiwa tukio.
Yule aliyoripotiwa tukio.
Utaratibu tuliouweka kwanza kabisa, manake utaratibu uliopo ni kwamba taarifa ya muhanga inakuwa ni taarifa ambayo lazima ilindwe, na inapokuwa imepatikana, tunachokifanya sisi ni kuhakikisha tunailinda kwa utaratibu gani? Tunaifikisha kwenye vyombo vya sheria ambavyo vinao utaratibu wa kuhifadhi na kuwa na usiri katika taarifa za mtu husika. Na umekuwa ukiona sasa kuna taarifa zingine ambazo zinatokea zikaripotiwa kwa ukubwa wake, kama ulioitolea mfano ile ya Arusha. Manake ile walioiibua ni watu wa habari ambao sasa wao katika kazi yao, manake yeye anapoibua kitu kama kile, wao kutangaza nadhani ni sehemu yao, lakini kwa upande wetu sisi tunapoibua tukio kama lile, manake sisi tunalipeleka kwenye mfumo sahihi wa kuweza kupatikana kwa ile haki, kwa sababu ni watu ambao tupo kwenye utaratibu wa kusimamia haki za upatikanaji wa haki za muhanga kama hivyo. Kwa hiyo mwandishi wa habari anapoliibua, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya mdau ambaye anapaswa tu anapoliibua, manake wadau waone, wafanyie kazi, haki ipatikane. Kwa hiyo sasa sisi tayari tuko kwenye hatua ile ya wadau. Kwa hiyo sisi tunapoliibua, manake tunalipeleka kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba mtu anapata haki yake. Na ulinzi na utaratibu tuliouweka ni kwamba si sawa na si ruhusa kupiga picha ikimuonesha muhanga waziwazi aliyetendewa ukatili, kwa sababu vitu hivi vina madhara. Haya mambo, mtu anatendewa ukatili, muda unapita, baada ya wakati inaweza ikageuka adhabu kwake kwenye jamii. Kwa hiyo tunajitahidi kulinda usiri wa taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa wahanga.
Sospeter, kumekuwa na ukirejelea takwimu za Wizara ya Mambo ya Ndani ambazo zilitolewa kwenye mwezi Machi 2022, vitendo vya ulawiti vinatajwa kuwa ni takribani 3260, ambapo wanaume waliolawitiwa watoto wa kike ya watoto wa kiume ni 3077 na watoto wa kike ni 183. Kosa ambalo ni kosa la jinai kisheria na kwa mujibu wa sheria za nchi na tamaduni zetu sisi wa Tanzania. Tumeona Moshi pia babu alikamatwa akimlawiti mtoto wake wa kiume. Lakini vile hapa juzi tumeona Dar es Salaam mahakama imemhukumu mwalimu mmoja wa shule moja private kwenda kutumikia kifungo cha maisha jela baada ya kumlawiti mwanafunzi. Lakini vile vile mkoani Manyara tukaona pia kuna watu ambao, kuna mzee ambaye alimlawiti mwanae wa miezi 6, mjukuu wake, babu wa miaka 40 wakahukumiwa naye kwenda jela kifungo cha maisha. Na matendo mara pia tukaona na tukio hilo limetokea, matukio haya kulawiti yamekuwa yakitokea mara kwa mara, hususan kwa watoto wa kiume hawa na watoto wa kike, jambo ambalo ni kosa la kwa kiasi kikubwa.
Mara pia.
Na watu ukiangalia katika idadi kubwa zinazoongoza katika matukio ya ukatili kwa hivi sasa ni vitendo vya ulawiti, kulawitiwa kwa watoto wa kike, watoto wa kiume. SMAUJATA, mikakati yenu ni ipi kuweka elimu zaidi katika mashule, katika makanisa dhidi ya kuweka mfumo mzuri wa utoaji taarifa kwa watoto wanapoona viashiria vyote vya kama kuna mtu anataka labda kupelekea katika mazingira ya kutaka kumlawiti mtoto kwa namna moja ama nyingine, ili kuweza kukomesha vitendo hivi vya ulawiti, kwa sababu ukiachana vitendo vya ukatili, kupigwa kwa wanawake, kudhulumiwa mali na mambo mengine ya haki msingi, janga la ukatili ndio limekuwa janga kubwa sana, limepindukia hapa kwetu nyumbani Tanzania. SMAUJATA, mikakati yenu ni ipi kupinga vitendo vya ulawiti hapa nyumbani Tanzania?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Na kwa upande wetu sisi tumepima hiyo hali ya ulawiti kwa watoto wa kiume na tukagundua kwamba swala zima pia la usawa wa kijinsia. Maana yake tunapozungumzia usawa wa kijinsia ni namna ambavyo jinsia hawa watoto wa jinsia mbili ambavyo wanalindwa na mazingira wanayokulia. Mfano mzuri, mtoto wa kiume, nguvu ambayo imewekwa kwake katika ulinzi wake ni ndogo, na kuanzia kwenye jamii mpaka kwenye baadhi ya mifumo. Maana yake ni nini? Mtoto wa kiume sasa yupo kwenye hatari ya kutendewa ukatili wa aina hiyo, na bado hajawekewa yale mazingira ya yeye kuwa huru kuzungumza, kwa sababu kwenye jamii mtoto wa kiume anapoweza kupata changamoto au hata kama akidondoka tu, wazazi wenyewe wanaweza kumwambia wewe ni wa kiume. Sasa yule anakuwa anajijengea mazingira ya kujizuia ama ya kumzuia yeye kuwa wazi katika vitu ambavyo vinaonyesha kumuumiza, kwa kuona kwamba pengine kuzungumza ile ni kushusha heshima na hadhi ya jinsia yake. Kwa hiyo sasa kama SMAUJATA tumeona kwamba jinsia ya kiume isiachwe nyuma katika kuilinda, na tunapaswa kuzilinda kwa pamoja. Tuone kwamba namna ya ulinzi wa hawa watoto iende sambamba kwa wote. Kwa hiyo tumeanza na idara ya jinsia wanaume, wazee na watoto, lakini pia kuna idara ya jinsia wanawake, wazee na watoto. Hizi ni idara ambazo zinalenga kuleta usawa wa kijinsia kwenye jamii. Kwa hiyo hii watu wa idara ya jinsia wanaume, wazee na watoto, maana yake haki za wazee wa kiume, haki za wa kina mama, lakini pia haki namaanisha haki za ile jinsia kuanzia rika la kati, wazee na watoto, maanake wanakuwa wana nafasi sahihi ya wao kuzungumzwa na kulindwa. Kwa hiyo sasa tunaposema kwamba mikakati ya kuzuia hivi vitendo vya ulawiti ni pamoja na kutoa elimu sasa kupitia hiyo idara kwenye jamii kwamba hawa vijana wa kiume wawe huru kuzungumza vitendo ambavyo vinafanyika, lakini pia tunapeleka elimu kwenye jamii kwa maana ya wazazi husika waweze kuwa na utaratibu wa kuwakagua watoto wao wa kiume na kuzungumza nao kwa ukaribu, kwa lugha ya urafiki, kujua mienendo yao, lakini pia kuwafuatilia makundi wanayocheza nao kuanzia ndani ya mazingira wanayoishi mpaka kule mashuleni. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, mtoto wa kiume anaweza kuona mazingira ni rahisi na ni mepesi kwake, hata anapokuwa ametendewa kitendo hiki ama kuna kiashiria cha yeye kutendewa, kuna mtu anamshawishi kwa namna moja au nyingine, aweze kukiripoti. Na kwa nini awe na kumkagua? Watoto wa kiume ni watoto ambao wanakuwa ni watu wa kujaribu vitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba uwepo wa mzazi karibu na mtoto utasaidia huyu mtoto kuweza kutambua kama kuna vitendo ambavyo si sawa kuvifanya ama kuvifanyia majaribio kama hivyo, kwa sababu tumekuwa tukiona familia zetu pia za Kiafrika zimekuwa ni familia ambazo wengi tunafahamu kwamba hatujafika kwenye hatua ya kila mmoja kuwa na chumba chake. Lakini watoto wa kiume wanalala chumba kimoja, watoto wa kike wanalala chumba kimoja. Sasa hawa watoto wa kike na wa kiume wanakuwa katika hali ile ya mabadiliko ya fikra, hisia na kadhalika. Kwa hiyo wako kwenye hatari ya kufanya majaribio wao kule ndani. Kwa maana yake ni nini? Wazazi sasa wachukue jukumu la kutambua hilo kwamba kuna umuhimu sana wa kuwafuatilia tabia zao watoto wenyewe, kwa sababu tabia inapoanza kule, mwisho wa siku inatoka nje na inaendelea. Watoto wanapokuwa shuleni, kwenye shule za boarding na shule hizi ambazo ni za mabweni, kwa maana ya shule za jinsia moja, maana yake ni shule ambazo pia nazo zina hatari ya watu kufanya majaribio hayo wangali wadogo. Maana yake sasa lazima kuwepo na utaratibu wa kuwaelimisha na kuwafuatilia mienendo ya tabia yao. Kwa sasa sisi kama SMAUJATA tunapotoa elimu hiyo Lakini pia sambamba sasa na kufikiria namna ya kuilinda hii jinsia ya kiume, ni pamoja na kushauri pia mamlaka husika. Mfano kumekuwepo na utaratibu labda kama bweni linajengwa la watoto wa kike wanapewa kipaumbele. Hii ilikuwa ni sahihi kwa kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa tunapambana kukomboa jinsia ya kike, lakini kwa hali ilipofika sasa ni muhimu tunazikumbusha mamlaka kwamba twende na jinsia zote. Unapoplani kujenga hostel kwenye shule, basi ujue kabisa kwamba hata mtoto wa kiume yuko hatarini. Kwa hiyo zile hostel ni vizuri zikajengwa kwa kuzingatia jinsia zote, lakini sasa baada ya kufanya hivyo, maanake kama kuna upungufu ujulikane, ili wadau wengine waendelee kuhakikisha kwamba wanamlinda mtoto bila kutofautisha jinsia yake. Asante sana.
Safi, umejibu vizuri na swali hilo litakiwa upate muda mwingi wa kulijibu kama ulivyofanya, kwa sababu ni swali ambalo nafikiri ndio moyo halisi wa kampeni hii, Bwana Peter Tungu, kwa sababu hawa watoto ndio ambao mara nyingi huwa wanatokea hivyo na wanafunzi, walimu wakiwa wamefanya hivyo.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Tumeona yule wa Mara, nafikiri taarifa zilitoka kwamba alifanya mara tatu, wanafunzi watatu.
Mm. Mhm. Mhm.
Hukumu ya kwanza ilitoka miaka 30, hukumu ya pili na hukumu ya tatu vivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sehemu sahihi.
Mm.
Sasa ndugu yetu Sospeter, hii SMAUJATA ipo chini ya wizara. Ushirikiano wenu na wizara ukoje? Au ni mtoto tu ameanzishwa alafu ameachwa?
Hii kampeni ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii kama ambavyo ilianzishwa tarehe 16 Juni mpaka sasa, maanake tunatimiza miezi 3 na siku kadhaa tangu kuanzishwa kwake. Na kampeni hii ilizinduliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na kuzinduliwa kule, maana yake lilikuwa ni wazo la wananchi wazalendo ambao walikuwa wamekerwa na vitendo hivi vya ukatili. Kwa hiyo kwa katika kufikiria wakaweza kushirikisha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na Wizara ya Maendeleo ya Jamii ikaweza kubariki jambo hilo na kuweza kuizindua hii kampeni. Kwa hiyo ushirikiano wetu kwa maana ya ushirikiano ni mkubwa, kwa sababu Wizara ya Maendeleo ya Jamii nafikiri umeona namna ambavyo inatoa miongozo kupitia miongozo mbalimbali ambayo tunaipokea. Imekuwa nasi bega kwa bega wananchi hawa kuhakikisha kwamba tunaipata miongozo yote ambayo inalenga kuhakikisha kwamba wananchi anapata ufahamu wa kupambana na vitendo vya ukatili, ikiwemo pia kushirikiana katika kuandaa material ambayo yanafafanua hiyo sasa miongozo kwa ajili ya wananchi hao waliojitolea kupata elimu na kujua wanapokwenda kupambana na ukatili wanazingatia nini na nini hasa wakilenge ili kuhakikisha jamii inaokolewa. Kwa hiyo kama nilivyozungumza kwamba kampeni ni kampeni huru ya kujitolea na wananchi wanajitolea kweli kweli, na hii sasa imepelekea pia kuwako kwa changamoto ambazo pia zinahitaji support, kwa maana ya kuna baadhi ya maeneo ambayo hayafikiki, kuna baadhi ya maeneo ambayo watu wana morali na moyo wa kujitolea, lakini sasa angalau wangehitaji uwezeshwaji wa namna ya kufika kwenye baadhi ya maeneo kama vile usafiri na kadhalika. Kwa hiyo sasa unaweza kuona kwamba hivyo vitu vikishafanikiwa vinakuwa ni sehemu kama motisha ya mtu kuendelea kujitoa kadiri ambavyo yeye aliamua kujitoa tangu awali. Kwa hiyo hii sasa ikapelekea tuweze kukaa watu ambao walikuwa na hilo wazo la tangu mwanzo na kuweza kufikiria sasa kuwa na usajili, kwa sababu pia wananchi hawa waliojitolea wanapata changamoto ama tunapata changamoto katika kuifikia jamii moja kwa moja. Kuna baadhi ya maeneo watu wanapenda kujua kama nyinyi mmesajiliwa au la. Kwa sasa hiyo ikapelekea watu ambao walikuwa na hilo wazo kukaa pamoja na kuja na mkakati sasa wa kuona kurasimisha sasa ule ushirikiano, kwamba ushirikiano huu uwe ni ushirikiano sahihi, kwamba kupitia hii kampeni iweze kuwa supported ama iweze kusaidiwa angalau katika vifaa na mazingira ambayo yana ugumu wake kama huo. Na ni hivi karibuni kumekamilika usajili wa shirika ambalo ni shirika litakuwa lisilo la kiserikali linaloitwa Responsible Society Organization, ambalo hilo shirika sasa limeweza kusajiliwa mahususi kwa ajili ya kupambana na changamoto ambazo zinaikumba kampeni, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama ni wadau wa haki za binadamu na wadau wengine wanaingia zile taratibu za kisheria za makubaliano kwa ajili ya kuendesha hiyo kampeni na kuweza kusapoti watu kwenye upande wa huo uwezeshwaji kwenye upande wa vifaa na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo wizara kwa upande huo niseme tu kwamba ipo nasi bega kwa bega, haijatuacha. Nafikiri unamuona Mheshimiwa Waziri kila anapokwenda, lakini pia unamuona Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara ni watu ambao tupo nao bega kwa bega, kwa sababu mimi mwenyewe ndiye nahusika nao na nawasiliana nao mara kwa mara.
Mm. Mhm.
Ni watu ambao wamekuwa nasi bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii katika uelewa stahiki.
Mm.
Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba jitihada hizo, hata kama mtu anasapoti, lazima aonekane anamsapoti nani.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sasa imekuwa ni challenge, kwa sababu kwa mfano hata labda katika wadau wanaotusikiliza wanapoamua kusapoti hawawezi kumsapoti mtu mmoja mmoja, maana yake lazima kuwepo na utaratibu wa kusapoti sasa hao watu ili waweze kwenda.
Mhm.
Na hivi karibuni tutawapa taarifa vyombo vya habari kuhusu hilo shirika, na hilo shirika sasa litakuwa na nafasi ya kuweza kuendelea kuiratibu hii kampeni, kwa sababu kampeni hii naona watu wengi wanauliza kwamba je, ni ya muda gani ama ina kikomo?
Mm. Mm. Mm.
Kusema kweli, kulingana na hali ya ukatili ilivyo, maanake kampeni hii imewekwa kuwa ni kampeni endelevu ambayo lengo mahususi ni kuhakikisha kila mmoja kwenye sikio lake anapata elimu ya kupambana na ukatili na anaacha ukatili.
Mm.
Kwa hiyo ni kampeni endelevu. Nadhani nitakuwa nimekujibu kwa usahihi.
Sawa.
Umejibu vizuri.
Sospeter, umezungumzia kwamba kusajiliwa kwa shirika Responsible Society, lakini vile vile tunaona kwamba hii kampeni ipo chini ya wizara. Kampeni hii pia ina watu mbalimbali, kuna wanasheria, kuna wanahabari, kuna watu binafsi, kuna watu wenye taaluma ya kila namna. Kwa nini mkaangalia zaidi kwenda kuanzisha shirika Responsible Society, lakini ni kampeni ambayo iko chini ya wizara? Na kwa nini tu SMAUJATA yenyewe msiipe nguvu tu ikawa tu kama shirika kama SMAUJATA? Kwa sababu naona mtanzuko huu kwenda kuendezeshwa tena kwa Responsible Society, lakini pia tunaona kwamba hii ni kampeni ambayo iko chini ya wizara, hakuleti mkanganyiko kwa namna moja ama nyingine katika mwenendo mzima wa utendaji kazi, kama utakuwa na hii mitanzuko miwili kwamba iko chini ya wizara lakini kuna society nyingine na vitu kama hivyo.
Haileti mtanzuko kwa sababu pia kusajiliwa huko, manake hao wadau ambao umewataja wote, manake wameshirikishwa kuona ni utaratibu gani utakuwa ni mzuri zaidi.
Mm. Mm. Aha.
Kwa hiyo kampeni kama kampeni ya SMAUJATA, maana yake kama ni kampeni huru na kampeni ambayo ni inamuhusisha kila mmoja, maana yake sasa utaratibu wa kampeni umetangazwa kwamba hii ni kampeni.
Mm.
Kwa hiyo kuibadilisha kuwa shirika yenyewe kampeni, kidogo watu waliweza kuzingatia hilo na kuona kwamba sasa maanake kunapokuwepo na uongozi wa shirika ambao utakuwa na uratibu wa kuifuatilia kampeni na kwendaje, ufanisi wake ulipimwa kuwa utakuwa ni mkubwa zaidi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa nafikiri hili swala sio kwamba ni la watu wachache na kwamba wizara imehusishwa, wadau mbalimbali wamehusika, maanake wanatambua kabisa kwamba uwepo wa shirika hili ni mahususi na maalum kwa ajili ya kupambana na changamoto ambazo ni za wananchi walioamua kujitolea.
Aha. Mhm.
Mfano mzuri, unapofanya kazi na mifumo ya sheria ni lazima uwe katika mfumo sahihi wa usajili. Kwa hiyo sasa lazima ijulikane kwamba hawa watu ama inapotokea mtu amekwenda kinyume na malengo ya kampeni, hatua zinachukuliwa vipi? Kwa hizo ni taratibu zote. Kwa vitu vyote hivyo viliangaliwa na kuona kwamba hiyo uwepo wa hiyo itasaidia zaidi katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hizo changamoto ambazo zinajitokeza katika kampeni hii ili kampeni iweze kuleta ufanisi.
Mhm. Sawa sawa. Na moja ya changamoto ambazo tunazo kubwa sana pia hapa nyumbani kwetu Tanzania ni pamoja na ukiukwaji wa haki za wazee katika jamii nyingi, hasa katika maeneo ya vijijini. Lakini vile vile kuna watu ambao wanajitahidi kutoa taarifa katika maeneo ya vijijini na maeneo mengine hapa nyumbani Tanzania, lakini kuna kuwepo na kutishwa kwa baadhi ya whistleblowers, watu wanaotoa taarifa hawa kwamba kuna ukatili unatokea katika familia fulani hivi na hivi, na wengi walioko vijijini hawana elimu ya kujua msingi wa haki zao kama watoa taarifa na vitu kama hivyo. SMAUJATA, mnafanya nini kuhakikisha kwamba tunalinda pia haki za watoa taarifa walioko vijijini, kuepukana na vitisho wanapopatiwa vitisho na watu wanaowaripoti makatili hawa wanaowatolea taarifa katika ofisi za kata na ofisi zingine? Nini kinafanyika kuweza kulinda haki zao hawa?
Kwanza nikushukuru sana na ndiyo maana nimesema kwamba mpaka hivi sasa pia tupo na mazungumzo na Wizara ya Mambo ya Ndani sasa, kwa sababu nimezungumza mwanzo kwamba tunashirikiana kama wananchi kupitia kitengo cha dawati lakini ushirikiano ule ni ushirikiano tu wa mwananchi na chombo cha usalama.
Mm. Mm.
Kwa maanake sasa tupo kwenye hatua sasa ya kufikiria namna ya kurasimisha hasa ili mtu wa SMAUJATA aweze pia kutambuliwa na kulindwa na mifumo ile ya usalama kule aliko, kwamba inapokutokea ameripoti jambo na jamii yenyewe imuelewe kwamba mwana SMAUJATA huyu ni mtu sahihi kumpa hili jambo, na nikishampa pia hata kwa upande wake pia mifumo inamlinda. Kwa maana yake hivi ni vitu ambavyo tuko navyo kwenye mazungumzo, lakini kwa hivi sasa maana yake kwa sababu SMAUJATA hatufanyi tu vitu kwamba tunafanya kwa kujiamulia, hapana. SMAUJATA ni kwamba wamekabidhiwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa husika, kila mkoa ambao upo kwenye nchi hii, maanake watu wamekabidhiwa hapo, na mkuu wa mkoa kwa sababu ndiye mwenyekiti wa kamati za ulinzi na usalama anatambua uwepo wa SMAUJATA, na ndiyo maana SMAUJATA sasa wameweza kutambulishwa kwenye hiyo ngazi na vyombo ambavyo vipo huko. Kwa hiyo usalama wake tayari yupo kwenye namna ya kulindwa na kuweza kutambuliwa na mifumo ile ya ulinzi na usalama kupitia utaratibu huo. Kwa hiyo sio wananchi tu walioamka na kujiamulia kufanya, lakini ni wananchi ambao wanatambuliwa katika mifumo hiyo ambayo ni ya watu ambao wanasimamia ulinzi na usalama wa maeneo husika.
Mhm.
Sawa. So Peter atakuja kumalizia hapa swali la mwisho kwa maana ya namna gani ambavyo utatoa neno lako. Lakini pia Singida imekuwa ni sehemu ambayo pia wana ukatili upo, lakini pia viongozi ambao wameweza kuchaguliwa pia wanafanya kazi kweli kweli. Sasa naomba kidogo utoe neno kwa Wanasingida kwa namna ambavyo kazi wanavyoifanya na vitu kama hivyo, kwa maana Wasmaujata wa Singida nao wape neno wajisikie faraja nao pia.
Naam. Kusema kweli Singida ni moja ya mikoa ambayo inajituma kweli kweli katika kuhakikisha kwamba inapambana na vitendo vya ukatili. Kwa hiyo tumeona watu wakitoa elimu, tumeona mashujaa wakienda sehemu tofauti tofauti, na kusema kweli mimi tu niwapongeze watu wa Singida. Ni kama tu nilivyosema tangu mwanzo kwamba kampeni hii maana yake wana SMAUJATA wanaoonekana kufanya hii jambo ni kwamba sio kwamba wao ni maalum mashujaa na wawe upande wa SMAUJATA.
Mhm.
Lakini pia maanake tunaandaa utaratibu sasa, kama ambavyo tangu kampeni inaanza tuliweza ku.